Mwenyewe. Laiti kama ungenisikiliza mimi wala yasingekukuta. Sasa nataka nikuulize swali. Kati ya mimi na huyo aliyekushawishi na ukampatila dawa na kwenda kuzitupa anapopajua wewe, nani mbora?
Ila wewe babu.
Hapana, mimi sio mbora. Laiti kama mimi ningelikuwa mbora, wewe ungenisikiliza.
Naomba unisamehe babu, namtaka mtoto wangu mimi. Babu, namtaka mtoto wangu. Babu, naomba nisaidie.
Habi, umenikosera sana, umenikosera sana. Yaani wewe umechafua mizimu, umechafua mizimu ya Kolelo, akina Kibibi na Chaduma.
Babu, nisaidie mimi nipate mtoto wangu babu.
Wacha, nitakusaidia kwa kukuonesha kwamba mimi ni nani.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, oh. Huyo mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Oh.
Haya, haya. Wacha. Habi, huyo sio mwanao kama unavyofikiria wewe. Hicho ni kivuli cha mwanao.
Babu, namtaka mtoto wangu babu.
Na nimefanya hivi ili kukuonesha kama mimi Kibwana mwenye mkuu naweza.
Mganga, naomba unisaidie nipate mtoto wangu. Mganga, nisaidie.
Habi. Mama,
Mganga, nisaidie mimi.
Tulia mwanao, tulia. Habi,
Babu, nisaidie mimi babu.
Habi. Habi. Sitaki ulile, sitaki ulile. Nimefanya hivi nikuoneshe kwamba mimi naweza, lakini wewe sijui masikio yako ulitia nini. Hukutaka kusikia la muadhini wala la mnabiswara.
Babu, naomba unisaidie mimi mtoto wangu, na tunamtaka mtoto wangu babu, nisaidie.
Mimi nitakusaidia, ila nataka nikwambie mwanao hayuko hapa sasa. Mwanao kashapelekwa katika mashariki ya mbali kabisa.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Huyo mama, funga funga.
Hebu ngoja nione.
Uliwezaje kumwamini binadamu kuliko kuamini dawa zangu. Binadamu hapaswi kuaminiwa hata kidogo. Binadamu yuko tayari kumuua mama yake ili aweze kumiliki mali. Wewe uliwezaje kumwamini huyo ambaye uliyemwamini na kumwambia siri zako zote za ndani?
Huyu Tashi sasa anataka kutupanda kichwani. Anawezaje kuchukua taswira yako na kwenda kufanyia tukio?
Hili jambo sijalipenda kabisa. Yaani inaonekana wazi kwamba ananiweza. Na pia kimenichanganya zaidi. Hivi yule mganga anatuchukuliaje sisi? Anatuonaje sisi? Eh?
Ina maana mwenye mkuu hatambui uwepo wetu katika hii dunia?
Nashangaa. Unajua ananishangaza? Baada ya kumwambia yule mwanamke kwamba pale kachezewa mchezo na atambulishe kwamba sisi ni nani, yeye anazungumza vile anavyojisikia yeye. Hii imenikera sana.
Hili ni tatizo na tunapaswa kufanya jambo kabla Tashi hajarudia kuchukua taswira yako tena au kuchukua taswira yangu. Tunapaswa kumuonesha sisi ni nani. Mwenye mkuu anatakiwa kutambua sisi ni nani.
Ni kweli. Na sio kama hatambui. Anatambua, ila anatamani kumuonesha kitu.
Unamaanisha nini?
Ametudharau. Mimi siwezi kuvumilia dharau. Hata wanaotuamini watashindwa kutuamini tena. Watashindwa kutuelewa kwamba sisi ni akina nani tena mbele ya macho yao.
Ni sawa, ila kuna muda dharau unazikaribisha wewe mwenyewe.
Kwa nini?
Namaanisha wewe na kichwa chako. Hivi umekiona hiyo kichwa chako na nywele zako? Hizi nywele unatakiwa utoe. Sio unakaa na nywele kama hivi.
Acha kurukutanta mantotole. Nimekuita hapa, nataka nikuagize uende kwa mama Chamno, umweleze aje hapa Chilingeni kwangu na aje na majibu ya kujitosheleza. Ni kwa nini alimruhusu Tash kurudi katika huu ulimwengu, na anajua fika madhara ya Tash pindi atakaporudi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo aje atueleze, na kama alikuwa na nia hiyo, alipaswa kutuita waganga wote na kutueleza kwamba nataka nifanye kadha kadha kadha. Umeelewa?
Dibwe.
Umeelewa vizuri?
Dibwe.
Usije ukasahau chochote kile. Uwe makini na huko unapokwenda, na hizi salamu uzifikishe. Sawa?
Dibwe.
Fanya hivyo. Oyo.
Margaret. Margaret. Margaret.
Nini wewe?
Margaret. Najua unanichukia. Ila nina habari muhimu zinazohusiana na kupotea kwa mwanao.
Ina maana mwanangu simuoni tena. Simuoni tena mtoto wangu mimi.
Hayo sio maneno ya kutamka, Lashmi. Tunatakiwa tujue jinsi gani ya kupambana ili tumpate mtoto. Eh? Hapana, usiseme hivyo. Kumuona utamuona.
Kipenzi changu, roho yangu.
Ndio rafiki yangu. Nimeshamzoea mtoto wangu. Nacheka naye. Nalala naye. Lakini toka jana mpaka leo mtoto sijamuona jamani. Mimi sijui nifanyaje. Sijui nifanyaje.
Hapana Rashmi, hayo sio maneno ya kutamka.
Huyo unaomuita mamako mdogo huyo ndio anahusika katika kupotea kwa mwanao.
Koma. Tena koma. Si unanielewa wewe?
Hata kama unanichukia, kwa hili jambo liweke akilini.
Yule hajafa.
Siwezi. Sabrina siwezi. Sabrina siwezi. Mtoto wangu toka jana sijamuona Sabrina. Nalia kwa uchungu. Wote ni uchungu Sabrina, mtoto anauma.
Nafahamu, na sio kwamba hata mimi pia ninaumia, nafahamu hilo. Mtoto atapatikana tu, haya sio maneno ya kuongea. Kwa nini tusipambane tujue tunafikia wapi? Hasa ni maneno gani ya kuongea? Mwisho wa siku unakuja kukufuru.
Siwezi kabisa, siwezi.
Utaweza tu mpenzi. Sawa. Vumilia. Hemu jitahidi basi. Jikaze. Cha msingi tu twende nyumbani tujue tunachukua maamuzi gani. Eh? Twende.
Nimekuja hapa kukufahamisha nyumbani kwangu kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Sijui kama wewe umeona, umeangalia angalia mwenzangu.
Sijachungulia chochote.
Kuna wizi umefanyika wa karatasi zangu zenye siri ya kale.
Umemgundua alioiba?
Hapana. Lakini hivi sasa hapa nilipo nina shaka na hofu, kwa sababu taarifa nilizonazo hivi sasa hapa mtaani inaonyesha kuwa Dashi amerudi tena duniani.